The Concept of Laboratory Medicine by Saniru Bia Kimweri, the Laboratory Medicine Academician. Okay. Aliyewahi kuwa waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto nchini Tanzania, Mheshimiwa Ummy Mwalimu aliwahi kusema matibabu bora ni yale yanayozingatia uchunguzi bora na majibu sahihi kutoka kwa wataalamu wa maabara wenye weledi sahihi. Hii inamaanisha wataalamu wa maabara wenye weledi sahihi ni uti wa mgongo wa taasisi inayojihusisha na mambo ya tiba bora. Hawa wataalamu wa maabara wanasoma taaluma tunayoita laboratory medicine. Hebu tuifahamu taaluma hii ya laboratory medicine kwa undani. Mimi naitwa Saniru Bia Kimweri, the laboratory medicine academician, au tunasema taaluma ya maabara tiba. Okay, laboratory medicine ni nini? Laboratory medicine ni taaluma kuhusu maabara tiba tunayoita medical laboratory. Hii medical laboratory ni eneo ambapo vipimo mbalimbali vinafanyika kutathmini afya ambayo inatusaidia kugundua tatizo, kujua tiba na kutoa misingi ya kujikinga na magonjwa mbalimbali. Vipimo hivyo tunavifanya kupitia sample au specimen mbalimbali kutoka kwenye mwili wa mgonjwa. Okay, sample hizo zinaweza zikawa kama blood, kama vile tunavyotaka kufanya full blood picture ambayo tunachukua damu kwenye hii purple top, ambayo hii ina anticoagulant tunaita ethylene amine tetraacetic acid ambayo tunaita EDTA, ambayo kama full blood picture tunaifanya kwa mashine kama hii hapa Celldyne Room. Au pia tunaweza tukatumia mashine hii ya Sysmex XN450 na aina nyingine za hematological analyzer. Okay, kuna blood sample tunaweza tukaicollect kwenye red top ambayo hii ni tube ambayo haina anticoagulant yoyote kwa ajili ya kupata serum ambayo tunatumia kwa ajili ya analysis ya serology, lakini pia na chemistry, kufanya clinical chemistry ambayo tunaweza tukatumia mashine kama hii Cobas Integra 400 Plus na chemistry analyzers nyingine. Okay, blood pia tunaweza tukaicollect kwenye glass slides kama hivi, kama pale tunapotaka kufanya examination ya blood parasites, lakini pia na peripheral smear. Okay, blood pia tunaweza tukacollect kwenye vials kama hizi hapa, ambapo tunataka kufanya labda blood culture au tunataka tufanye other body fluids ambazo zina associate na blood kwa ajili ya kufanya analysis, ambapo tunaweza tukatumia mashine kama hii BacT/ALERT 3D na mashine ambazo zinaendana kama vile tunavyosema BACTEC. Okay, sample nyingine ambayo tunaweza tukazipokea ni kama vile body fluids ambavyo hivi ni vimiminika mbalimbali vya mwili kama vile tunavyosema labda cerebrospinal fluid ambayo tunaita ni CSF, lakini pia tunaweza tukawa na pericardial fluid, tukawa na pleural fluid, tukawa na synovial fluid, amniotic fluid, fluid yoyote, kimiminika chochote cha mwili kinaweza ikaletwa kwa ajili ya examination ambacho kinaingia kwenye kundi la body fluids. Lakini pia tunaweza tukawa na sample ya tissue, tukawa na tissue mbalimbali za mwili, tukawa na sample nyingine kama urine, tukawa na urine kama vile tunaotaka kuchunguza labda mtu mwenye UTI na vitu kama hivyo. Lakini pia tunaweza tukawa na sample ya stool, tukawa na sputum, tukawa na pus, tukawa na swab za aina mbalimbali ambazo swab zinaweza zikawa tukawa na rectal swab, tukawa na nasopharyngeal swab, tukawa na oral swab, tukawa na high vaginal swabs, tukawa na endocervical swab na swab za aina mbalimbali ambazo tunaweza tukazicollect. Maadamu tu ni sehemu kama vile una rub kwa kutumia pamba maalum ambayo ni sterile. Lakini pia tunaweza tukawa na sample nyingine ambayo tunaziita ni scrapings. Scrapings kama mikwaruzo mbalimbali ambayo tunaweza tukawa na corneal scrapings ambayo inatoka kwenye macho, tukawa na skin scrapings kama tunavyotaka kufanya examination ya kitu inaitwa Sarcoptes scabiei, lakini pia na skin snip ambayo inatumika kama tunapotaka kufanya analysis ya leprosy ambayo tunaita ni ukoma. Sample hizo zitatolewa kwenye mwili kama inavyopaswa na zitapelekwa kwenye idara husika ya maabara tiba kwa ajili ya uchunguzi wa kina na mwishowe kutoa majibu. Takwimu zinaonyesha zaidi ya asilimia 70 ya vipimo vya hospitali vinategemea majibu ya hii maabara tiba. Kwa hiyo maabara tiba ndio msingi mkuu wa medicine. Kiuhalisia ni kuwa hakuna mtaalamu mtafiti yote wa afya ambaye hamtegemei mtaalamu wa maabara, kwa kuwa ni kupitia majibu ya maabara ndio tunaweza kujua na kujiridhisha kuwa mgonjwa ana tatizo gani, lakini pia anapaswa kutumia tiba gani, namna gani ya kusimamia mgonjwa ili apone, kupata mwanga wa njia gani zitumike ili kukinga ugonjwa husika. Na cha kushangaza zaidi ni kwamba hata baadhi ya vipimo vya mionzi kama aina ya CT scan huwezi kufanya kama hujui kiwango cha creatinine kwenye damu, ambao pia inapimwa kwenye maabara. Tusichokifahamu kwenye kazi zinazofanyika maabara ni kuwa namba moja, tunachukua sampuli mbalimbali kwenye mwili wa mteja wetu, yani client, tunayoita sample collection. Sampuli ikiwa na maana sehemu ya mwili inayochukuliwa kuwakilisha mwili mzima. Okay, namba mbili, tunazichunguza kitaalamu hizi sampuli mpaka kugundua tatizo lililopo kwenye mwili tunaoita sample analysis. Wataalamu wa maabara huwa tuna analyze sampuli zote ambapo tunachunguza vitu kama hormones, proteins mbalimbali kama vile tunavyosema albumin, fibrinogen, Bence Jones, CD4, CD3, CD8 na pia enzymes ili kujua ufanyaji kazi wa ogani mbalimbali mwilini kama tunavyosema ini ambayo tunasema tunaita liver, lakini pia figo ambayo tunaita ni kidney, pia moyo ambao tunaita ni heart, tunaita kongosho ambao tunaita ni pancreas, ubongo ambao tunaita brain, lakini pia ogani mbalimbali za uzazi ambao tunaziita ni gonads, na pia tezi mbalimbali mwilini na kinga ya mwili kwa ujumla.
Kuexamine seli mbalimbali mwilini ili kuchunguza maambukizi yoyote kama bakteria, viruses, parasites au fungus, lakini pia kuchunguza saratani mbalimbali ambayo tunaita ni kansa, upungufu wa damu yaani anemia, selimundu tunazoziita sickle cells na vitu vya aina hiyo. Pia wataalamu wa maabara tunapima makundi ya damu yaani blood groups au blood types na kuoanisha upatano wa makundi ya damu kwa ajili ya kuchangiana damu yaani blood compatibility testing ili mgonjwa apewe damu sahihi kwake kuzuia transfusion reaction. Kiuhalisia, wataalamu wa maabara wana analyze almost kila kitu kisichoonekana kwenye mwili wa mgonjwa kwa kutumia sampuli zilizoletwa maabara. Okay, namba tatu, tunachunguza mpaka kugundua dawa sahihi itakayomtibu mgonjwa kabla haijatumika mwilini. Process tunaoita in vitro drug susceptibility testing. Xenobiotics mwilini ambazo ni kemikali au molecules mbalimbali zinazopatikana kwa kiasi ambacho sio cha kawaida mwilini au kwa kawaida huwa hazipatikani mwilini. Hizo molecules tunaziita xenobiotics, lakini pia tunapima biotics ambazo ni molecules kubwa kubwa za mwili inayojumuisha proteins, DNA, molecules kubwa za dawa na metabolites mbalimbali. Kwa jumla, taaluma hii ambayo tunajifunza kuhusu, tunafanya analysis ya xenobiotics na biotics tunaita bioanalysis, ambayo tunafanya kwa kutumia mashine za aina mbalimbali na pia mashine kama hii hapa Ultimate 3000 HPLC. Namba tano, tunatafiti ufanisi na kutengeneza chanjo mbalimbali, yani vaccine efficiency analysis and vaccine development. Namba sita, tunatathmini maendeleo ya mgonjwa baada ya kupata tiba, yani patient treatment follow up. Namba saba, tunafanya tafiti mbalimbali za kitabibu ambazo zimekuwa zikisaidia jamii zetu sana na maendeleo ya teknolojia. Okay, namba nane, maabara tumekuwa tukiboresha au kubadilisha viumbe na vinasaba mbalimbali kuwa kwenye mfumo wenye faida na matumizi zaidi. Kama kwenye kilimo, viwanda na kwenye matibabu. Mfano, matumizi ya stem cells katika kutibu saratani ambayo tunaita kansa, lakini pia kuboresha mazao ambayo yatakiwa yamee kwa muda wa miezi 3, tunafanya yamee kwa muda wa mwezi mmoja. Hii taaluma tunaita biotechnology. Okay, namba tisa, tumekuwa tukishiriki kwenye kuchunguza sababu za vifo, kuthibitisha matukio na kutafuta wahusika wa matukio mbalimbali kama tunapima DNA ambao tunasema vinasaba ili kuweza kupata baba sahihi wa mtoto, ambapo tunatumia mashine kama tunapokuwa na hizi NextSeq 550, lakini pia kuna mashine kama MiSeq hii hapa. Kuna nyingine ambazo hatuna hapa kwetu ni kama HiSeq, kuna Nanopore technology pia. Okay, pia kupima na kuthibitisha ulawiti na ubakaji na kupima sumu fulani kwenye damu au vimiminika vingine vya mwili, taaluma tunayoita forensics, inayomaanisha kufanya vipimo mbalimbali kukidhi sababu za kisheria. Okay, namba 10 ni kushiriki kwenye kutengenezwa kwa vitendanishi na vifaa bora zaidi vya kupima magonjwa, na namba 11 ni kutoa misingi na miongozo mbalimbali inayosaidia kutengenezwa kwa dawa mbalimbali na kutengenezwa kwa sera mbalimbali. Hao ni baadhi ya majukumu yanayofanyika maabara. Hizi maabara tiba zinaweza kuwa diagnostic laboratories kama zitakuwa na jukumu la msingi la kupima sampuli za wagonjwa kwa kina ili kupata taarifa za afya ya mgonjwa kwa ajili ya kupata matibabu sahihi tu. Lakini pia zinaweza kuwa research laboratories kama jukumu lake la msingi ni kutafiti au kufanya tafiti mbalimbali, mfano tunavyosema Kilimanjaro Clinical Research Institute Biotechnology Laboratory inaitwa KCRI BL, lakini pia au MUHAS Bacteriology Research Laboratory au National Institute of Medical Research Laboratory yani NIMRI Lab au KEMRI ambao ni Kenya Medical Research Institute au Uganda Virus Research Institute Laboratory ambayo inaitwa ni UVRI. Aina nyingine ni biotechnology laboratory zinazojishughulisha na kutumia viumbe hai au vinasaba kutoka kwa viumbe hai au ambao tunaita ni genetic materials from living organisms ili kutengeneza zao jipya, yaani new product inayoweza kutumika kuboresha shughuli mbalimbali kama vile za kilimo, viwanda na matibabu. Aina ya nne ya maabara tunaita training laboratory, kama inajishughulisha na shughuli za mafunzo kama vile tunapokuwa na university laboratories. Lakini pia maabara itaitwa clinical laboratory kama itakuwa inajishughulisha kwenye kupima na kutafiti sampuli za binadamu tu. Kama maabara zitaunganishwa na hospitali na shughuli zake zote ni kwa ajili ya hospitali, tunaziita hospital laboratories. Aina ya saba ni quality laboratories ambazo zinakuwa zinajishughulisha na kuchunguza ubora wa vitu mbalimbali, mfano tunaposema Tanzania Bureau of Standards, yani TBS. Aina ya nane ni national laboratories ambazo ni maabara za kitaifa. Hizi zinafanya uchunguzi wa vipimo vinavyohusiana na uhakiki wa majibu ya maabara nyingine kwenye taifa, lakini pia kufanya vipimo vyenye hisia za kiusalama kwenye taifa kama vile kupima vinasaba au DNA kwa ajili ya kuoanisha baba, kujua baba halisi wa mtoto. Lakini pia tunapima magonjwa ambayo kwenye National Lab tunapima magonjwa ambayo yana hisia za kiusalama kwenye taifa kama upimaji wa uviko 19 tunaoita COVID-19 na Ebola. Lakini pia maabara za kitaifa zinakuwa zinafanya Uchunguzi wa vipimo vilivyoshindikana kwenye maabara nyingine, kwa mfano intestinal myiasis, na kufanya vipimo vinavyohusiana na tafiti mbalimbali za kitaifa. Mobile laboratories ni maabara inayosafiri ama kwa kuwa full house within au iko ndani ya chombo cha usafiri kama gari, ndege au meli. Lakini pia maabara inapojishughulisha na kupima sampuli za wanyama tofauti na za binadamu, hiyo tunaita ni zoonotic laboratory. Hii inaweza kutokea pale tunapotaka kutafuta chanzo cha maambukizi fulani ya binadamu. Tunaweza kuhusisha sampuli kutoka kwa wanyama aliyokutana nayo mgonjwa wetu, kama tunapopima kimeta au ambayo tunaita anthracis, au tunapopima brucellosis au listeriosis, au hata dunia ilipokuwa inatafuta au na kuchunguza chanzo cha uviko 19, yani COVID-19. Sasa unapokuwa mtaalamu wa maabara unaweza kuitwa laboratory technician au laboratory technologist au laboratory scientist, au majina ambayo kwa mfumo wa nchi yetu imeupgrade kutokana na ngazi ya elimu, yaani kuanzia cheti ambayo tunaita ni certificate ifuatiwa na stashahada yani diploma, na kuanzia shahada yani bachelor degree. Mwisho kwa leo, ni vyema kujua kuwa wataalamu wa maabara wanafanya majukumu makubwa sana kwenye healthcare. Wanatoa support kwa medical practitioners wengine kwenye management ya magonjwa, kufanya diagnosis ya magonjwa, lakini pia wanafanya research za kujua visababishi na tiba za magonjwa, na wanafanya developing improved test kwa ajili ya detection ya magonjwa. Okay, kufikia hapo unafikiri una maswali yoyote, una maoni, ushauri au mapendekezo yoyote kuhusu utambulisho huu wa maabara tiba? Hebu niulize ili kwa pamoja tuweze kujifunza. Asanteni sana kwa leo.